Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hey, mambo vipi mtazamaji wa Mwendokasi TV? Big thanks kwa ambaye umeendelea kutufuatilia. Big shout out kwako ambaye umeendelea kusubscribe YouTube channel yetu Mwendokasi TV. Na shukrani za dhati zije kwako ambao umeendelea kucomment katika story mbalimbali ambazo zimepita huko nyuma na mpaka time hii umeendelea kuwa na sisi. Nimekusogezea story nyingine ambayo imeshtusha watu wengi sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii baada ya kuvuma kwa story hii. Unajua, tumeambiwa na tunafundishwa katika vitabu vyetu vya dini, kila mtu katika imani yake ambayo anaiamini, kifo hupangwa na Mwenyezi Mungu, na mara zote ni Mwenyezi Mungu si wa kuchezea. Unajua kuna mambo mengine unaweza ukachezea, kuna mambo mengine unaweza kufanya utani, lakini huwezi kumtania Mwenyezi Mungu. Ndio maana mara zote hata katika imani za dini tofauti tofauti tunazoamini tumekuwa tukiambiwa dhihaki udhihakivo, mdhihaki mtu ambaye labda uko naye, lakini usiweze kumdhihaki Mwenyezi Mungu kwamba oh, Mungu Bwana, Mungu wa nini? Mungu, tusifike huko. Unajua Mwenyezi Mungu hafananishwi na chochote. Mwenyezi Mungu halinganishwi na chochote. Na hakuna, that's why tunaambiwa kwamba hakuna mkamilifu katika dunia yote hii, lakini Mwenyezi Mungu peke yake. Yaani ndiye amekamilika kwa kila kitu. Mwenyezi Mungu anao uwezo wa kufanya mimi leo nikashindwa kuongea, sababu yeye ndiye alifanya mimi nikaweza kuongea. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu pale ambapo tunakuwa wazima, ni wenye baraka zake, tuna afya, tuna pumzi, lakini tusimkufuru Mwenyezi Mungu kwa yale mambo ambayo tunayafanya. Tunajisahau sana binadamu, mara nyingi tunakuwa tunakufuru, lakini yote ni kwa namna moja ama nyingine kuweza kutafuta ugali, kutafuta mkate wa kila siku, tunajikuta tumekuwa tumekufuru. Lakini sasa mara nyingi sana tumekuwa tukifundishwa hata katika imani za dini ambazo tunaamini tuache kumkufuru Mwenyezi Mungu. Sasa kuna ndugu yetu yule ambaye aliweza kukufuru Mungu, tunaweza tukatumia kauli hiyo, amefariki kabisa. Unajua kuna ile mtu ana act like amefariki ila baadaye anakuja kufariki kabisa, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hakuna kinachoshindikana. Unaweza hata kuact leo wewe umejiingiza kwenye jeneza, ana yani utoki kabisa mle, ingawa wewe ulikuwa unafanya kama vile kuact ni nini. Kama unakumbuka kuna ile challenge ya kufufuka ilikuwa ina run katika mitandao mbalimbali ya kijamii, kama uko unaiona ile challenge ya kufufuka ilikuwa inakwenda kwa jina la Kufufuka Challenge, na watu wengi walikuwa wanajilaza hivi kwenye majeneza, alafu wanakuja kama vile ile wanaombewa, alafu wanafufuka. Wajuzi wa mambo akaenda mbali hadi kuna ile mtu alifufuka, akaja mke wake akawahi simu, akaenda kwenye message eti mume ameshafariki, anawahi message ile mume tu anafufuka, alipewa banzi la uso, hatari fire. Mwasisi wa challenge hii tunaweza tukasema haikuwa challenge, wao walifanya kama vile kitu ambacho wako nacho. Ni watu kutoka Afrika ya Kusini, kama unakumbuka, kuna yule bwana alifufuka na watu wengi tukasema kweli kufufuka kabisa. Kama unakumbuka ni picha ambayo ilitrend sana, yule bwana aliyefufuka, afu baada ya kufufuka akaomba msosi pale pale, akapewa msosi akaanza kufukia. Yaani jamaa amefufuka lakini alikuwa na njaa. Sasa kuna taarifa ambayo tumeipata tukasema si mbaya tuweze kushare na wewe ili uweze kufahamu kwamba yule ndugu yetu aliyefufuka sasa amefariki kiukweli ukweli. Alifufuka kipindi kile, watu wakaja baadaye wakamhoji yule mchungaji, ikasemekana kwamba yalikuwa ni mazingara, na baada ya kufuatilia historia yake tukaja tukajua kumbe alikuwa ni nani, tunasema ni Lukamba wa mchungaji, photographer kama alivyolukamba kwa Diamond Platnumz, naye alikuwa ni photographer mchungaji. Kwa hiyo tukaja kufuatilia tukaujua ukweli. Ni ile story ambayo ilitrend katika mitandao mbalimbali ya kijamii, ni bwana mchungaji ambaye anakwenda kwa jina la Lukau kutoka kule nchini Afrika ya Kusini, ambaye alikuwa anamtumia kijana mmoja hivi. Hiyo siku kuna walikuwa wanarekodi hiyo video wakiwa kanisani, lakini na waumini wapo kwamba yule jamaa alikuwa ameshafariki kama siku tatu hivi, lakini mchungaji akasema yeye ana uwezo wa kufufua mtu ambaye ameshafariki, aidha amekufa kwa sababu gani ama kwa sababu gani, yeye ana uwezo wa kumfufua. Kwa waumini waliamini vile, na yule bwana alifufuka pale pale baada ya maombi ya mchungaji. Alipofufuka pale akapewa msosi akafukia kweli, akala vizuri. Lakini mwisho siku watu wakasema hapana, wacha tufuatilie tujue huyu mchungaji ni wa wapi hivi na hivi. Tukafahamu kwamba bwana Lukau ni mchungaji ambaye anatoka kule nchini Afrika ya Kusini. Lakini baada ya kufuatilia katika picha zake za zamani, tunajua watu wamebobea kwenye mambo ya utafiti, wakafuatilia wakaja kujua kwamba yule bwana aliyefufuka alikuwa ni photographer wa mchungaji. Kwa hiyo ukweli ukajulikana kwamba zilikuwa ni zile chenga tu za mchungaji ili kuendelea kuvuta watu katika kanisa lake, kwa sababu mwisho wa siku ilifahamika hivyo na watu wakajua, maisha mengine yakaendelea. Sasa taarifa ambayo imetufikia, yule aliyefufuliwa amefariki rasmi kabisa. Ni taarifa ambayo inasema hivi: kijana aliyefufuliwa na mchungaji Lukau Afrika. Taarifa inasema hivi: kijana aliyefufuliwa na mchungaji Lukau afariki Tena, chanzo cha kifo chake chaanikwa. Unaambiwa kwamba kijana Brighton Moyo, raia wa Zimbabwe aliyekuwa akiishi Afrika ya Kusini, ambaye alijipatia umaarufu baada ya kuonekana katika tukio la kufufuliwa na mchungaji Alph. Kijana Brighton Moyo, raia wa Zimbabwe aliyekuwa akiishi Afrika ya Kusini, ambaye alijipatia umaarufu mkubwa baada ya kuonekana katika tukio la kufufuliwa na mchungaji Alph Lukau, amefariki dunia katika kijiji kilichojulikana kama St. Luke na kuzikwa siku ya Jumamosi. Mchungaji Alph Lukau akiwa na marehemu Brighton, kwa mujibu wa majirani zake kutoka nchini humo, wanadai kuwa alizikwa siku 3 baada ya kufariki kwake, na inaelezwa kuwa alikuwa akiishi na VVU na baadaye figo na mapafu yake vilishindwa kufanya kazi hadi hapo vilivyopelekea kifo chake. Mmoja kati ya ndugu zake amesema kuwa kwa taarifa za ugonjwa wake na msichana aliyekuwa akiishi naye ambaye alielezwa kuwa tumbo lake lilianza kuvimba na kujaa maji, baada ya siku 3 akawa amefariki. Kijana huyu alijizolea umaarufu mkubwa baada ya kusambaa kwa habari za mchungaji wa Afrika Kusini Alph Lukau kumfufua mtu katika ibada yake ya Jumapili ya Februari 24 mwaka 2019, ambapo baadaye iligundulika kuwa. Kwa hiyo taarifa iko hivyo kwamba kipindi kile ilijulikana kwamba alikuwa hajafariki. Baada ile tarehe 24 ya mwezi wa pili mwaka 2019, taarifa kuanza kusambaa kwamba kuna mchungaji amefufua mtu, na imani kuna baadhi ya watu hata walikuwa wanahitaji kuonana na mchungaji ili aweze kufufua wale watu ambao wamewapenda sana katika maisha yao, au wale watu ambao labda hata walikuwa na makubwa nao. Lakini kumbe baadaye, baada ya watu kufuatilia, watu jamani wamesomea ubobezi wa mambo. Yaani watu hawakuweza kuamini kwamba eti ni kweli huyu mchungaji ana uwezo wa kufufua mtu, kwa sababu kama ingekuwepo hivyo watu wengi sana wangekuwa wameshafufuliwa katika dunia hii ya leo. Lakini Mwenyezi Mungu akishamchukua binadamu, akishachukua kiumbe chake, hakuna mtu ambaye anaweza kukirudisha. Zaidi yake Mwenyezi Mungu labda afanye na sijawahi sikia kwamba tunasikia kwamba watu wamefariki alafu wakafufuka, ingawa mara nyingi sana huwa ni katika nguvu za giza ambazo katika imani zetu za dini, iwe Mkristo, iwe Muislamu, iwe mpagani, iwe nani, huwa tunafundishwa kutokuziamini imani za giza kwa sababu huwa zinatupotosha. Na imani nzuri ni ile ya dini ambayo unaiamini, uwe ni Mkristo, uwe ni Muislamu, unatakiwa uishi katika misingi ya dini yako ambayo unaabudu na kuweza kuamini. Kwa hiyo watu wengi sana tukasema hapana, hatujawahi kusikia kwamba hivi tu mchungaji amefufua, ingawa hizi story ni zile za kufikirika. Mara nyingi mimi nasemaga hivyo, ni story za kufikirika. Kwa hiyo baada ya pale tukafahamu kwamba mchungaji na yule bwana walikuwa wanatengeneza namna gani ya kuweza kupata pesa. Unajua when it's come mtu ameanzisha kanisa lake, hata kama mtu ameanzisha msikiti wake au ameanzisha wherever ambacho anakiona kipo sahihi, ila kipo katika mwamvuli wa dini, unakuta labda kama anatumia madawa, anakuwa anawaombea watu, labda muda mwingine wadondoke, saa nyingine sasa kama sio kweli. Sasa kama huyu ilionekana kwamba mtu alikuwa amefariki akamfufua, lakini baadaye tuliweza kutambua ukweli kwamba yule jamaa alikuwa hajafariki, na baada ya kufuatilia baadhi ya picha za mchungaji ikagundulika kwamba ni videographer wake, ni photographer wake. Inaonekana ni kama vile labda waliamua tu tunakuziba midomo, tunakufunika kwenye jeneza, labda kuna dawa tutakupaka ambayo haitaweza kukudhuru. Ukishafika pale kanisani tutakuombea ombea, utajifanya umeinuka. Saa nyingine kama zipo nguvu, zipo nani dawa ambazo ni za maajabu huko ambazo wanaamini wao, labda tunakupaka alafu kishafufuka utakula pale uonekane ulikuwa una njaa. Lakini mwisho siku umma ulikuja kutambua kwamba yule mchungaji hakuwa mkweli. Lakini sasa hapa ndipo ambapo tunarudi kwamba Mwenyezi Mungu sio wa kuchezewa, Mwenyezi Mungu sio wa kutaniwa. Walimtania kipindi kile kwamba ni kama matani, wakuwa wanafanya wao maigizo, ila sasa rasmi Mwenyezi Mungu ameamua kuchukua kiumbe chake, ameamua kumchukua binadamu wake ambaye alimuumba yeye kwa mikono yake, akaamua kumchukua. Sasa ile kwamba wewe umejifanya sijui unataka kufa, basi utakufa kweli. Na watu walikuwa wanasema sana katika mitandao kwamba unajua usi act baadhi ya vitu ambavyo vikitokea vitakuumiza. Ni bora ukaact vitu ambavyo labda utaact hata vitu vingine, lakini usiact kifo. Hii ikawe mfano hai hata kwa watu wengine ambao tumekuwa tukifanya vitu ambavyo vya kumkufuru Mwenyezi Mungu. Unaweza ukachukulia as simple way, una test labda mitambo unafanya nini, lakini mwisho wa siku ukumbuke kwamba wewe ni mja wa Mwenyezi Mungu. Tunapaswa kumheshimu na kumuogopa na kumheshimu kabisa kiasi kikubwa, kwa sababu yeye ndiye ametuumba na yeye ndiye anaweza kutuumbua. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni taarifa ambayo tukasema si mbaya tukishare na wewe tuweze kukufahamisha uweze kufahamu Bwana Brighton Moyo sasa hatimaye amefariki ile in reality.
Yani sio tena maigizo ya mchungaji Lukau, amefariki kabisa na amezikwa. Kwa hiyo ni taarifa ambayo tukasema wacha tushare na wewe. Wewe pia unaweza kuwa una maoni yako, na unajua story kama hii imenikumbusha mbali sana. Iliwahi kutokea tukio kama hili, ingawa yeye huyu mtu akufariki. Ilikuwa ni sehemu wanachimba nakumbuka walivyokuwa kichimba kaburi, kuna ile watu wanasema kwamba bwana we, hii kaburi fupi hili, hii kaburi refu. Unajua mara zote unakuta labda mnapoenda kuchimba kaburi, mnatakiwa mnakuwa mnaenda mnafahamu ule urefu na upana wa mtu labda. Sawa, upana inaweza kaa pana, ila mara zote kwenye urefu watu huwa wanazingatia sana. Sasa ni jamaa ambaye ilikuwa kama vile anafanya matani katika kaburi. I think walikuwa ni waumini wa dini ya Kiislamu wamechanganyikana na Wakristo, ila kaburi lililokuwa linachimbwa marehemu alikuwa ni Muislamu. Kwa hiyo walipoenda kuzika, unafahamu kwamba katika imani ya dini ya Kiislamu marehemu anapozikwa kuna kitu kinaitwa mwanandani. Kwa hiyo kilichofanyika pale, yule jamaa akawa anaenda kutesti kwamba ile mwanandani hivi wanalalaje, sijui na nini. Unajua siri ya kifo hakuna ambaye amewahi kuitambua, na ndio maana kifo kitabakiwa kuwa siri ya mja na Mwenyezi Mungu, si ndio? Kwa hiyo yule bwana akaenda kujipima kwenye ule mwanandani. Kiukweli bwana da, ni tukio ambalo mara nyingi sana huwa yani waga nabakigi tu nacheka nikiona watu kama wanafanya utani kama huu. Kwa yule bwana alivyojipima pale mwanandani, watu wanamwambia toka basi tumalizie, hawezi kutoka. Toka tumalizie, hawezi kutoka. Ng'ang'ana ng'ang'ana. Ilikuwa patashika nguo kuchanika. Vuta ni kuvute, mtu anashika mkono akitaka kuinuka miguu inakuwa mzito. Anaongea lakini hawezi kutoka. Alikuwa anamtania Mwenyezi Mungu kwamba ile mwanandani ikoje, sijui gawa analala hivi wanalala hivi, kitu ambacho sisi ambao bado tuko hai mara zote tumekuwa tunafundishwa tu tuogope kifo, tukiheshimu kifo, lakini tusikifanyie utani kifo. Kwa hiyo mwisho wa siku walikuja mashehe wakamuombea dua, wakamuombea radhi kwa Mwenyezi Mungu, akawa ametoka mle. Sasa unaona mtu kama huyu alikuwa anafanya utani. Sasa ni kama huyu alikuwa anafanya utani, hatimaye ingawa ndo siku zake zilikuwa zimefika, lakini vitu ambavyo vya kuogopeka. Tuache kufanya utani na vitu kama hivi kabisa yani. Aya, shukrani sana kwa mtazamaji wa Mwendokasi TV, na nikukaribishe tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Usikose kusubscribe, lakini usikose kubonyeza alama kengele hapo chini ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari ambazo zitakuwa zimetufikia kwa muda mwafaka. Karibu tena kwa mara nyingine. Mimi naitwa Tuma.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.